Ni kwamba serikali imetakiwa kuanzisha mpango wa kuwapa wakazi wa maeneo kame mbinu za kuhifadhi maji ya msimu huu ambapo maeneo hayo yanashuhudia mvua ili waweze kuyatumia nyakati za kiangazi. Wakiongea baada ya kutoa msaada wa matangi yatakayosaidia shule 15 katika kaunti ya Pokot Magharibi kuhifadhi maji, muungano wa wake wa wabunge wa kitaifa wanasema mpango huo huenda ukawapa afueni kina mama na wanafunzi wanaotembea safari ndefu kutafuta bidhaa hiyo.
Wow. Makofi jamani.
Kutafuta maji. Sasa tunataka wakuje shule sia ndio tuwape.
Tunamwombea ili azidi kukaa kwa hiyo kiti.
Zangu hapa kutoka NALSA wamenisupport, ndiposa tunakuja kama wamama, kwa sababu mama ni uti wa mgongo wa jamii, na vile ni uti wa mgongo wa jamii, wakasema hapana, sitaenda peke yangu, watakuja ni ya company na wasaidie, kwa sababu saizi El Nino iko mingi, hii maji iko inapotea, na kwa sababu isije ikapotea tuanze kuanza kuhangaika tena, wakiharvest hii maji itawasaidia kwa muda mrefu.
Katika eneo hili wana uhaba wa maji, na kwa sasa mvua inanyesha, wakikosa kusanya hayo maji baadaye au baada ya muda mfupi wataanza kulia kiangazi tena, na zile shida bado zitaendelea kuwa. Kwa hivyo nina hakika kwamba haya matangi ambayo yameletwa leo yataweza kuwa na usaidizi, hata kama haitakava sehemu kubwa sana, ile sehemu ambayo tumeweza kufikia. Hatuwezi tukajua ya kesho, labda Mungu atatujalia tena tulete nyingine zaidi.